Wakati mwingine usiwe na roho mbaya kama ya muwindaji. Akienda kuwinda anakuwa na roho ya upole kwa mbwa. Yaani anamuona mbwa ni rafiki yake, ni kama wametoka tumbo moja, mpaka namshika twende kuwinda. Hata anapoenda, unaenda wapi? Tunaenda kuwinda. Yaani yeye na mbwa wakifika kwenye mawindo, kazi anaachiwa mbwa, yeye anakuwa master of ceremony. Hey, kamata, shika. Mbwa anakimbia mpaka kwenye miiba, kwenye makorogesheni anaingia, anajua nikikamata tutakula na mababa. Kwa upole ule lazima nile naye. Anakamata mnyama pa, anapiga kelele. Mwindaji anajua amekamata rafiki yangu. Akifika pale mbwa anatikisa mkia, yani kumuonyesha umeiona kazi yangu, umeiona kazi yangu. Anafikiri jamaa tena atampongeza. Anashangaa jamaa anachukua fimbo, anapigwa mbwa. Toka! Mbwa anajiuliza, huyu jamaa yuko serious au ni bahati mbaya amenipiga? Mbio zote, shukrani yangu ndio fimbo. Mbwa anaondoka anasema, hai. Jamaa ndo anamalizia mnyama, anaweka begani. Kiswahili kimebadilika. Sio tumetoka kuwinda, ni nimetoka. Mbwa hayumo. Anafika nyumbani, nani ile nyama, anatoa ngozi, anachoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumkumbusha kwamba usisahau mbio zangu. Jamaa anachoma nyama mpaka inaiva. Jamaa anaanza kula nyama, anaanza na steki. Mbwa anafanya kazi ya kumsindikiza, anapookota nyama, anapandisha nayo, anaokota na anajaribu kutikisa mkia, unanikumbuka? Jamaa anasema toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango. Anasema, Mungu saidia kiumbe hiki kikipewa akili hata kidogo ya kukumbuka kazi yangu. Jamaa anakula, anamaliza steki yote na mifupa laini anaitafuna, inabaki ile migumu. Anasema hii itavunja meno. Ndo akili zinamrudia kwamba nilienda na nani? Nilienda na mbwa. Ndo anamuita mbwa, come come. Mbwa ameokoka, hana makasiriko, hana kisirani. Mbwa anakuja kwa upole, anapokea ile mifupa na yenyewe anaipokea kwa shukurani kwamba hata hii nayo nashukuru. Anatikisa mkia kwamba asante, hata hii si ungetwanga kwenye jiwe ukara mwenyewe. Mwangalie mbwa anavyokula, anapindisha shingo. Ni vile hatujasoma language ya animals, hatujasoma wanaongeaje, lakini kila kiumbe duniani kinaongea, kina communication, kinaongea. Inawezekana pale anasema Mungu, Mungu, mbio zangu zote, yani ile kuingia kwenye makorogesheni na miiba yote, naambulia mifupa, amemaliza nyama yote. Huenda mbwa namuombea muwindaji, naomba laaniwe, asinenepe, asinawili, asinone. Uliwahi kuwaona muwindaji mwenye maisha mazuri? Wale ambao wanawinda kutumia wanyama wote wana maisha ya ajabu. Laana ya mbwa. Unajua kuna watu wamemfanya Mungu kama mbwa wao. Kamata, na wachungaji wanawasaidia. Pokea kazi, pokea milango kufunguliwa, pokea nyota, pokea kibali. I receive, Papa, I receive, I receive. Mwache areceive sasa. Mungu amemkamatia kazi pa, biashara pa, sijui pa, salari ya kwanza. Na kabla hajapata alimwambia Mungu, nitakuwa mwaminifu, nitatoa zaka, nitatoa shukrani, hata pale kanisani nitanunua skrini kubwa, nitanunua viti, nitachangia uwanja, nitafanya. Mbingu zikasikia. Akishashika ile salari, anashika kifimbo. Mungu, toka, usiguse salari yangu, toka. Roho Mtakatifu anasema zaka, taithi, toka, shukurani, toka. Anakula salari yote, inabaki mifupa. Mifupa chenji walizomrudishia wapi na wapi, mifupa ndio anakuja nayo kanisani. Hey, jamani, wakati wa sadaka ndio anachukua mifupa yake korokoto korokoto. Mwingine anafungua simu tafikiri yuko serious, kumbe hata hatoi chochote, anachezea chezea simu kuwatia moyo. Naomba nyie wa Kristo mwe mnatusaidia. Mtu akishika simu chungulia kama ni kweli yuko kwenye M-Pesa, yuko kwenye Airtel Money, tusaidie. Yesu alichungulia, ndio maana alijua huyu